Miongoni mwa taarifa kubwa za kimichezo kwa sasa ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni taarifa mbaya sana kwa wanasimba wote, ni kuhusiana na golikipa nambari 1 wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Aishi Manula ama Aishi Salim Manula, ambapo golikipa huyo inakadiriwa atakaa nje kwa kipindi cha miezi 3 hadi 4 kwa kuuguza majeraha yake ambayo yamekuwa yakimsumbua, ambapo ni kama miezi 3 hivi inapita Aishi Salim Manula haonekani katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yote hiyo ni kutokana na majeraha ambayo yamekuwa yakimsumbua. Juzi tushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa taarifa kuhusiana na golikipa huyo Aishi Salim Manula ya kwamba atapelekwa pale South Africa kwenda kufanyiwa pasuaji ama operation katika paja, ambapo hapo ndipo amekuwa ana changamoto napo, ndio maana kwa kipindi hicho chote alikuwa akikaa nje. Umeona? Sasa tayari operation hiyo imeshafanyika na hapo unavyomuona Aishi Salim Manula ameshafanyiwa, na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimetoa taarifa ya kwamba huenda golikipa huyu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba atakaa nje kwa kipindi cha miezi 3 hadi 4 akiwa anauguza jeraha lake. Umeona? Hivyo basi Simba Sport Club kwa sasa wameingia sokoni kwenda kumtafuta mbadala wa Aishi Salim Manula. Kama unavyojua kutakuwa na mwezi mmoja wa kufanya sajili, ndio ambao kwa dirisha kubwa la usajili, na hapo ndipo kikosi cha Simba Sport Club kitahitajika kifanye kutafuta mbadala wa Aishi Salim Manula, ili mradi kipindi Aishi Salim Manula anagusa majeraha yake, basi awe pashapatikana mrithi katika nafasi yake hiyo ya ugolikipa nambari 1. Pia kikosi cha Taifa Stars kitamkosa Aishi Salim Manula katika zile michezo yote ya kimataifa itamkosa Aishi Salim Manula. Hivyo basi kikosi napo cha Taifa Stars kitalazimika kumwangalia Metacha Mnata kama golikipa nambari 1 ambaye ndiye atakuwa mbadala wa Aishi Salim Manula katika kikosi cha kwanza cha Taifa Stars. Mungu amjalie Aishi Salim Manula apone ili aweze kurejea katika majukumu yake kama kawaida. Kwa hakika wana Simba wengi wanamkubali na wanampenda kutokana na performance yake nzuri sana ambayo anaonyesha katika mechi mbalimbali. Tafadhali fuatilia Soka in Swahili kwa habari kedekede za kimichezo. Thank you and bye bye. Hii ni Soka in Swahili.